Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yaani Facebook, YouTube, Instagram na TikTok, Radio Maria Tanzania, karibu katika kipindi kipendacho cha maswali ya usio imani kinachorushwa moja kwa moja kutoka hapa Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Songea. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, karibu tuanze kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tunakushukuru Mungu wetu kwa zawadi ya siku hii na uzima uliotujalia. Tunakuomba umtume Roho wako Mtakatifu ili atuangaze katika kipindi hiki, ili ufalme wako uenee hapa duniani nasi tuwe huru katika ukweli, kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Upo nami Frateri Hosea Paulo Erio nikijibu swali linalohoji hivi: kuna sakramenti ngapi alizoziamuru Kristo katika kanisa lake? Na je, kuna ushahidi gani katika maandiko matakatifu? Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, Bwana wetu Yesu Kristo aliziweka sakramenti 7 ambazo zipo katika kanisa lake. Sakramenti hizo ni sakramenti ya ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu, kitubio, mpako mtakatifu wa wagonjwa, sakramenti ya daraja takatifu na mwisho ni sakramenti ya ndoa. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kwanza tuangalie maana ya neno sakramenti. Sakramenti ni ishara zenye nguvu ya neema zilizowekwa na Kristo na kukabidhiwa kwa kanisa, ambazo kwa uzima wa kimungu unatolewa kwetu. Rejea Katekisimu wa Kanisa Katoliki namba 1131. Pia huleta neema kwa wale wanaozipokea kwa kustahili. Kwa maneno mengine, mpendwa mtazamaji, tunaweza tukasema sakramenti ni alama wazi zilizowekwa na Yesu Kristo ili zituletee neema, ili mradi tunazipokea vema. Mpendwa mtazamaji, neno sakramenti limetokana na neno la Kigiriki na neno la Kilatini sacramentum, lenye ufanano na neno la Kigiriki mysterion, ambalo kwa lugha ya Kiswahili ni fumbo. Katika maandiko matakatifu neno fumbo limeelezewa vizuri sana, hasa tunaposoma barua za Mtume Paulo. Mfano, tukisoma barua kwa Warumi sura ya 16 aya 25, pia waraka kwa Waefeso sura ya 1 aya ya 9, na pia waraka kwa Wakolosai sura ya 1 aya ya 26 ambayo inasema hivi: yaani fumbo lile lililofichika tangu vizazi vyote, sasa lakini limefunuliwa kwa watakatifu wake. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, sasa tuangalie hizi sakramenti ambazo zimewekwa na Bwana wetu Yesu Kristo zinavyolingana na mahitaji muhimu ya mwanadamu. Kwanza, mwanadamu ili aweze kuishi anahitaji kuzaliwa. Vivyo hivyo sisi kama Wakristo tunahitaji kuzaliwa katika ubatizo ili tuweze kupata uzima wa milele, kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe ametuambia kwamba aaminie na kubatizwa ataokoka. Hitaji la pili, kama wanadamu ili tuweze kuishi tunahitaji chakula. Vivyo hivyo kama sisi Wakristo tunahitaji sakramenti ya Ekaristi Takatifu kwa kushiriki maumbo ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo ili tuweze kupata uzima wa milele. Hitaji la tatu, kama wanadamu tunahitaji kukua kimwili, kiakili, kifikra na kimajukumu. Vivyo hivyo kama Wakristo tunahitaji kukua kiroho kwa kufanya yale yanayotupasa kufanya na kuwajibika kama jeshi imara la Kristo. Hapa tunapata sakramenti ya kipaimara, ambapo tunafanya kuwa jeshi hodari la Bwana wetu Yesu Kristo. Hitaji la nne, tunapopata majeraha kama wanadamu tunahitaji kuponywa. Hivyo kama Wakristo tunapopata majeraha ndani ya moyo tunahitaji kukaribia sakramenti ya kitubio, na hii inaweka hitaji la nne ambalo inafanana na sakramenti hii ya kitubio ama sakramenti ya upatanisho. Hitaji la tano, kama unaumwa lazima ujue ugonjwa unatokana na nini ili uweze kuzuia. Basi kama Wakristo tunapopatwa na magonjwa tunahitaji kuponywa. Hapa tunapata sakramenti ya mpako mtakatifu wa wagonjwa. Hitaji la sita, katika mahusiano na jamii yake mwanadamu anatakiwa kuishi kuwa chini ya uongozi fulani. Hivyo kama jumuiya ya Wakristo lazima tuongozwe na Roho Mtakatifu chini ya viongozi waliowekwa na Mungu mwenyewe, ambapo hapa tunapata viongozi wetu wa kiroho na tunapata sakramenti ya sita ambayo ni sakramenti ya daraja takatifu ya upadre. Mwisho, hitaji la saba, sisi kama Wakristo tunahitaji kuhakikisha jumuiya yetu inakuwa daima na kuongezeka. Pia kuhakikisha ufalme wa Mungu unaenea ulimwenguni kote.
Hapa tunapata sakramenti takatifu ya ndoa. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, sakramenti katika Agano Jipya zimewekwa na Kristo mwenyewe ambaye amezikabidhi katika kanisa lake kama alama na njia ya kuonyesha imani, ya kuimarisha kumwabudu Mungu na kuwatakatifuza wanadamu. Msingi wa sakramenti zote upo katika maandiko matakatifu. Sasa tuangalie kwa undani sakramenti zote saba. Sakramenti ya kwanza ni sakramenti ya ubatizo. Ubatizo ni wa lazima kwa ajili ya uzima wa milele. Neno ubatizo limetokana na neno la Kigiriki baptizen lenye maana ya kutumbukiza au kuzamisha ndani ya maji. Ni alama ya maziko ya mkatekumeni katika mauti ya Kristo, ambapo anafufuka pamoja naye na anakuwa kiumbe kipya. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1214. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ubatizo uweka chapa ndani ya roho zetu, alama hii ya kiroho isiyofutika, alama inayotakatifuzwa na mbatizwa ili kumwabudu Mungu kwa ibada na ya Kikristo. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1280. Pia katika maandiko matakatifu Biblia inatuambia kwamba Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipobatizwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Rejea Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 5. Sakramenti ya pili ni sakramenti ya kipaimara. Kadiri ya Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1284 inasema hivi: ni sakramenti inayotuwekea Roho Mtakatifu na mapaji yake ili kutufanya Wakristo imara, hodari wa Bwana wetu Yesu Kristo, hasa tuweze kushuhudia imani yetu kwa maneno na kwa matendo. Kadiri ya Biblia Takatifu tunaona mitume walivyokuwa wanawawekea mikono wabatizwa ili kuwajaza mapaji ya Roho Mtakatifu. Sakramenti hii ilitabiriwa na Nabii Isaya kama tunavyosoma: juu yake itakaa Roho ya Bwana, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na nguvu, roho ya elimu na ibada, roho ya ibada ya Bwana. Rejea kitabu cha Nabii Isaya sura ya 11 aya ya 2. Iliagizwa kama tunavyosoma, lakini mtapokea nguvu ya Roho Mtakatifu atakayewashukia na mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu na katika nchi yote ya Yudea, Samaria na hata miisho ya dunia. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 aya ya 8. Sakramenti ya tatu, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ni sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Hii ni chemchemi na kilele cha maisha ya Kikristo, kwani kwenye Ekaristi Takatifu mna hazina ya kiroho ya kanisa, yaani Kristo mwenyewe ambaye ni Pasaka wetu. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1327 ambayo inasema hivi: kwa ufupi, Ekaristi ndiyo jumla ya muhtasari wa imani yetu. Ekaristi Takatifu ni sakramenti ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mtu katika maumbo ya mkate na divai. Mpendwa msikilizaji, sakramenti ya nne ni sakramenti ya kitubio. Sakramenti ya kitubio hutuondolea dhambi tulizozitenda baada ya ubatizo. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki ya Jimbo Kuu Katoliki la Songea. Sakramenti ya kitubio katika maandiko matakatifu tunasoma hivi: naye akisha kusema hayo akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Rejea Injili ya Yohane sura 20 aya 22 hadi ya 23. Sakramenti ya tano ni sakramenti ya mpako mtakatifu wa wagonjwa. Ni sakramenti iliyowekwa na Bwana wetu Yesu Kristo ikiwa na lengo la kumpa neema ya pekee Mkristo aliyepata magumu ya ndani yatokanayo na ugonjwa wa uzee au hatari ya kifo. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1527. Pia Mtume Yakobo anaeleza hivi katika kitabu chake: mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Rejea kitabu cha Nabii Yakobo sura ya 5 aya ya 14 hadi ya 15. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, sakramenti ya sita ni sakramenti ya daraja takatifu. Hii ni sakramenti inayompa mwanaume Mkatoliki uwezo mtakatifu ili atolee sadaka Ya misa takatifu, awashirikishe watu sakramenti, awahubirie na kuwafundisha rasmi, awaongoze watu na kutoa baraka. Sakramenti ya daraja takatifu inajumuisha maneno yale ya Kristo aliposema, huu ni mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Rejea Injili ya Luka sura ya 22 aya ya 19. Yesu mwenyewe aliweka sakramenti hii kama tunavyosoma. Pale karamuni Yesu alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akasema, twaeni, huu ndio mwili wangu. Akachukua kikombe, akashukuru, akawapa, nao wakakinywea wote. Aliwaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano itakayomwagika kwa ajili ya wengi. Rejea Injili ya Marko sura 14 aya 22 hadi ya 24, pia Injili ya Mathayo sura 26 aya ya 27 na Injili ya Luka sura ya 22 aya ya 19. Sakramenti ya saba na ya mwisho ni sakramenti ya ndoa. Ni agano la hiari la Wakristo wawili wabatizwa wawili, mume mmoja na mke mmoja, wasio na kizuio kadiri ya Biblia Takatifu. Soma waraka Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 5 aya ya 21 hadi ya 33. Mpendwa msikilizaji, Mtume Paulo pia anakazia ndoa kuwa ni sakramenti. Rejea waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 7 aya ya 10 hadi ya 11. Sakramenti ya ndoa ni ishara ya umoja wa Kristo na kanisa. Hivyo yawapa watu wa ndoa neema ya kupendana kwa mapendo ambayo kwayo Kristo alilipenda kanisa lake. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii yaani Facebook, YouTube, Instagram, TikTok na Twitter, hapo nimefikia tamati ya jibu langu. Tuhitimishe kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tunakushukuru Mungu wetu kwa mafundisho yako katika kipindi hiki. Tunakuomba utujalie neema zako ili tuweze kuyaishi mafundisho hayo kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Ulikuwa nami Frateli Hosea Paulo Erio kutoka hapa Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Songea. Tumsifu Yesu Kristo.